Cote d'Ivoire, tembo wa taifa, ndio mabingwa wapya wa kandanda Afrika. Waliwafunga Nigeria mabao 2-1 katika fainali ya kusisimua kabisa. Sebastien Haller, mshambuliaji wa Borussia Dortmund, ndiye aliyekuwa shujaa, alifunga bao katika dakika ya 81. Lakini hadithi ya Ivory Coast imekuwa ya kusisimua, ni kama muujiza kabisa. Cote d'Ivoire walishindwa 1-0 na Nigeria katika mechi yao ya pili kabla ya kubamizwa mabao 4-0 na Guinea ya Ikweta, ikiwa ni kipigo kizito kabisa kuwahi kuwakuta kwenye ardhi ya nyumbani. Matokeo hayo yakawafanya kuwa wenyeji wa kwanza wa AFCON katika miaka 40 kupoteza mechi mbili za makundi. Kocha Jean-Louis Gasset akafungashiwa virago. Mchezaji wao wa zamani Emerse Faé akatwikwa mzigo wa kuwa kocha wa muda. Cote d'Ivoire wakawapiga mabingwa watetezi Senegal kwa mikwaju ya penalti katika hatua ya 16 za mwisho baada ya kusawazisha bao katika dakika za jioni za muda wa kawaida. Wakawafunga Mali 2-1 katika robo fainali kwa kupata bao la ushindi katika muda wa ziada baada ya kubaki wachezaji 10 uwanjani katika kipindi cha kwanza. Kisha wakapata ushindi wa 1-0 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nusu fainali. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Rais wa CAF Patrice Motsepe aliahidi kwamba yatakuwa ni mashindano moto zaidi, na kwa kweli ahadi hiyo imetimia. Hii ni mara ya kwanza kwa wenyeji kubeba taji hilo baada ya Misri kufanya hivyo katika mwaka wa 2006. Kwa hivyo swali ni je, Emerse Faé apewe kibarua cha kudumu au unasemaje?